Ahlan wa sahlan wa marhaba, ni furaha iliyoje kuungana nawe siku hii ya 16 ya mwezi Desemba mwaka 2024. Karibu sana kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Mimi ni Suleiman Yeri na tuanze na masuala yanayofungamana na mbung'o, ambapo imebainika kuwa tatizo la mifugo kuumwa na mbung'o katika kaunti ya Busia lingali donda sugu, huku wakulima katika kaunti hiyo wakihimizwa kunyunyizia dawa mifugo mara kwa mara ili kuzuia kuambukizwa magonjwa yanayoletwa na mdudu huyo. Wakizungumza katika maeneo ya Buhalalire na Alupe walipowatembelea wakulima na kutoa hamasa kuhusu kuzuia wadudu hao, maafisa wakuu kutoka idara inayoshughulikia kupambana na mbung'o nchini Kenttec walikiri kuwa wadudu hao wamezidi kuzaana katika eneo hilo, huku wakisema kuwa idara hiyo imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa imesaidia wakulima katika kukabiliana na tatizo hilo.
Kama sisi wakulima wa area ya Butula tuko na shida kubwa sana na mambo na mbung'o. Mbung'o imetumalizia mifugo zetu.
Tsetse problem affects a big area in Kenya. Actually, it infests 38 counties out of the 47 counties in Kenya. Busia is one of those counties which is affected, and we are here today to continue encouraging our farmers.
Kampeni ya kitaifa ya usalama barabarani iliyopewa jina la Tufike Poa kwenye barabara kuu ya Mombasa Lungalunga, kaunti ya Kwale imezinduliwa. Kampeni hiyo iliyowaleta pamoja maafisa wa polisi wa trafiki na waendesha bodaboda katika kituo kipya cha mafuta cha Eagle eneo la Waa, kaunti ndogo ya Matuga, inalenga kuhusu kuzuia ajali za barabarani hasa msimu huu wa sikukuu. Watumiaji wa barabara hiyo wametakiwa kuchukua tahadhari na kuwa waangalifu.
So we are basically looking at to have a safety campaign because, as you all are aware, set period we have a lot of accident, a lot of road carriage. So we're saying let us have created some awareness.
Kwa msimu huu unapata watu wanaenda safari za mbali, kuna jua kali. Kwa hivyo ni muhimu kwa madereva kuweza kupumzika kidogo kabla wajaendelea na safari zao.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusu vurugu zilizoshuhudiwa kwenye hafla ya mazishi aliyohudhuria majuma mawili yaliyopita huko Limuru, kaunti ya Kiambu, akidai kuwa vurugu hizo zilipangwa na maafisa serikalini waliokuwa na njama ya kumuua. Clement Masombo anaarifu zaidi kutoka kanisa la Baptist Ishamara, eneo bunge la Mukurweini.
Kwa mara ya kwanza tangu vurugu ziliposhuhudiwa kwenye hafla ya mazishi kule Limuru, kaunti ya Kiambu, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amezungumza kuhusu kisa hicho, akidai kuwa lilikuwa jaribio la kumwangamiza.
Na ni mzuri tueleze, kwa sababu ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi, kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma alikuwa ananitafuta, akagonga kijana moja ambaye alinizuilia, na hiyo chuma ingenigonga singetoka hapo. Na tumekuja kujua ilikuwa ni mpango ya serikali, watafute vijana wa Kikuyu wawatume waue Rigathi Gachagua, alafu wawashike wapeleke kotini, waseme ni Mkikuyu ameua nani.
Gachagua ameilaumu idara ya polisi akielekeza kidole cha lawama kwa Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja kwa kukosa kuwatia mbaroni washukiwa walionaswa kwenye kanda za video wakizua vurugu.
And I would like to ask the Inspector General of Police Douglas Kanja. He's a man from here, ni mtu hapa nyumbani. Wewe unajua hao watu walitupiga. Picha zao ziko. Most of them have criminal records. Why are you not arresting them and taking them to court?
Hata hivyo, amepuuzilia mbali uchunguzi unaoendelezwa na idara ya upelelezi nchini DCI.
Alafu mnakuja kushika Karungo Thang'wa, Peter Mwathi, watu ambaye hawahusiki, wale walipigwa na wale waliwapiga wanaendelea kutembea.
Gachagua pia alitumia fursa hiyo kudokeza kuhusu mwelekeo mpya wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya atakaotoa mapema mwakani.
Lakini tutajipanga.
Within a short time, we will claim back our pride and dignity as a people.
Hii ilikuwa mara ya kwanza Gachagua kuzuru Nyeri rasmi tangu alipong'atuliwa uongozini mwezi Oktoba. Clement Masombo, KTN.
Katika mikakati mipana ya serikali ya kubuni nafasi za kazi endelevu kwa vijana, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewahakikishia wakazi wa Turkana kwamba serikali itaanzisha mpango wa kazi kwa vijana unaotokana na mpango wa kazi mtaani wenye mafanikio katika kaunti zote 47. Mwanahabari wetu Vera Moraa anatueleza zaidi.
Naibu Rais Kithure Kindiki anaonekana kusoma kurasa moja na bosi wake baada ya kutoa ahadi nyingi wakati wa safari yake katika kaunti ya Turkana, ikiwa ni pamoja na kurejeshwa kwa mpango wa kazi mtaani.
Hapa Kenya kuna ile program imesema turudishe na tumeshaanza kurudisha. It's only that tulianza na Nairobi County, tulianza na ile inaitwa Climate Works ya kusafisha Nairobi River. We have employed 20,000 young people and we are going to restore and expand the Climate Works program.
Akizungumza wakati wa ibada ya kutoa shukrani iliyoandaliwa na makasisi katika bustani ya Moi mjini Lodwar, Kindiki aliahidi kuwa serikali itahakikisha usawa katika ajira kwa vijana, akisema waziri wa leba na ulinzi wa jamii atazuru kaunti ya Turkana hivi karibuni kuelimisha vijana jinsi ya kupata nafasi za kazi za kimataifa.
Tumeweka pia employment kwa jeshi na hata ile ya polisi ilikuwa imedelay kidogo. Mwezi wa tatu we'll be hiring about 5,000 police officers. We are also creating jobs abroad. Kuna wale vijana ambao wamesoma wangetaka kwenda ng'ambo.
Aidha, Kindiki aliahidi kushughulikia masuala ya uongozi katika kaunti hiyo, akijitwika jukumu la kufuatilia nafasi ya ajira kwa viongozi wa zamani kutoka eneo hilo, akiwemo aliyekuwa spika wa seneti Ekwee Ethuro, aliyekuwa waziri John Munyes na aliyekuwa mbunge wa Turkana ya Kati John Lodepe. Kuhusu usalama katika eneo hilo tete na uvamizi wa wezi wa mifugo, alipongeza juhudi za mashirika ya usalama katika kushughulikia ukosefu wa usalama katika kaunti ya Turkana.
Hii county imehifadhi wageni ambao walifurushwa nyumbani kwao mataifa mbalimbali wakakimbilia Kenya kutoka mataifa zaidi ya 45. Na hao wageni wameishi hapa zaidi ya miaka 30, na watu ya Turkana ndio wamekuwa wenyeji wa hao watu.
Vera Moraa, KTN.
Maelfu ya wakazi na washereheshaji walikusanyika kwa Mama Ngina Waterfront kushuhudia tamasha la tatu la kitamaduni la Firi na maonyesho ya biashara ambapo jamii ya Wasomali inaonyesha urithi wao wa kitamaduni. Ahmed Mohamed, mwandamanaji ama mwandaaji wa tamasha hilo la siku mbili, alisema Mombasa imechaguliwa kwa sababu ya utajiri wake wa kitamaduni na utalii wa kama lango la Afrika Mashariki. Lengo kuu la hafla hiyo ni kukuza umoja na maelewano kati ya jamii zinazoishi Mombasa.
Sogea karibu ya stage jamani, kama uko mbali sogea karibu ya stage jamani.
Mombasa is the center of culture and tourism and diversity, and we are very, very honored to be here and to hold this event for the third successive year. Firi Festival and Business Expo basically is about bringing the Somali culture to the rest of Kenyans.
Nimekuja kusherehekea hii festival, Firi Festival ambayo inafanyika hapa Mombasa, na tunafurahi kwa sababu mambo mengi yanafanyika huku. Tuko na East African Games, tuko na conferences zinaendelea, na kwa wakati huu hakuna incident yoyote imetokea. Tumeweza kusema kwamba tunaendelea kuweka security vizuri, kuhakikisha kwamba kuna usalama ya kutosha kwa wageni ambayo wako Mombasa.
Waweze kufurahia mambo ambayo Mombasa inatupatia, waweze kurudi kwa makwao salama, na tunahimiza tu ya kwamba mtu yote asikuwe na wasiwasi, usalama iko imara. We have deployed a lot of officers kwa town, kwa mahoteli, kuna tourist police, kwa mabeaches tuko na KWS, wote wanashughulikia mambo ya security, na nafurahi mpaka saa hii hakuna major incident ambayo imetokea.
I'm quite honored to be part of this event that combines two elements that is very important in Somali culture. One is the entrepreneurship and what they call a business, showcasing Somali businesses, but also other businesses that somehow involved with the Somali community. But the other one is also cultural exchange and showcasing and using this platform to present Somali culture, Somali cuisine, sharing wider Kenyans, but also specifically people in Mombasa.
Mombasa has a lot of opportunities that have not been cultivated yet. As you can see, this time in December, so many people come to visit the coastal area. I feel like we could tap into more of our entrepreneurial power if more people visited Mombasa. Like businesses now should come and invest here. For example, apart from the rich culture of the street food in Mombasa, I believe it's another way for us to show that Kenya has a lot of more cultures.
Tusalie Mombasa. Jamii ya Wajomvu ilijitokeza kwa wingi kusherehekea mila na tamaduni zao katika hafla iliyowavutia wenyeji na viongozi katika kaunti ya Mombasa, huku mbunge wa Jomvu Badi Twalib akisisitiza umuhimu wa kituo cha utamaduni. Jamii hiyo imesisitiza umuhimu wa kuhifadhi mila na desturi zao kutoka kupotezwa na kusumbuswa na kasumba za kileo. Kumradhi, Ann Musungu anaarifu zaidi.
Mbunge wa Jomvu Badi Twalib amesisitiza umuhimu wa kuanzisha kituo cha utamaduni wa Wajomvu katika eneo hilo. Hatua hii itaifanya Jomvu kuwa kivutio kikuu cha watalii, hivyo kuchangia maendeleo ya kiuchumi.
Mimi nitakuwa na mazungumzo nikiwa mjumbe na nikiwa patron wa hapa Jomvu Community kuona kuwa tuwe na Wajomvu Cultural Center ambayo itaweza kushowcase tradition ya Wajomvu, sio kazi ifanyike leo peke yake, sherehe ifane ikienda imeisha.
Wajomvu wanasisitiza umuhimu wa kuhifadhi tamaduni zao kwa kuzifundisha kwa vijana, huku juhudi hizi zikilenga kuhakikisha tamaduni hizo zinaendelezwa kwa kuhifadhiwa kwa vizazi vijavyo, zikibaki kuwa sehemu muhimu ya urithi wao wa kitamaduni na utambulisho wa jamii yao.
Ulimwengu umeharibika, watoto wengi wanaangamia na watoto wengi wanapotea. Sasa tukaambiwa maskuli tunapokaa, zile shughuli ambazo tunafanya sisi wazazi, mpaka watoto wetu pia nao tuwakaribishe waweko karibu pia wafanye zile shughuli ambazo kwa tunazifanya sisi.
Sasa wanaiomba serikali kuanzisha soko la kuuzia bidhaa zao ili kukuza ustawi wa kiuchumi wa jamii yao. Wanaamini kuwa soko hilo litasaidia kuongeza kipato, kuimarisha maisha yao na kuendeleza shughuli zao za kibiashara kwa njia endelevu.
Tukipata wanunuzi hakuna kitu tutaacha, maanake kama kitu wakinunua kwa gali, hata usuke umalize gali na kumbe huna market au penye utauza.
Kubuniwa kwa kituo cha utamaduni kutasaidia kuhifadhi na kudumisha utamaduni wa jamii ya Wajomvu. Ann Musungu, KTN.
Sasa tuelekee kaskazini mwa Kenya ambapo viongozi mbalimbali wakiongozwa na seneta wa Marsabit Mohamed Chute na katibu katika idara ya maeneo kame na nusu kame Gilo Harsama wamewarai wananchi kutilia mkazo ukuzaji wa mila na tamaduni za jamii zao. Wakizungumza kwenye sherehe za jamii ya Waburji katika ukumbi wa Bomas, walihimiza jamii hiyo kuja pamoja na kushiriki kwenye hafla za aina hizo, kwani ndiyo njia pekee ya kutambua na kudumisha utamaduni, mila na desturi za jamii ya Kiburji. Wamedai hatua hiyo pia inachangia uwiano na utangamano wa jamii, hususan jamii za kaskazini mashariki mwa Kenya.
Is a melting point of overcoming this conflict. Within that culture, people will intermarry. They will start seeing each other as in-laws.
Mambo ya clanism na mambo ya kusema huyu ni ya mrengo fulani, si hatuna mambo ya mrengo, mambo ya clan tunawacha, tushikane, tujenge nchi yetu pamoja.
Kwa hivyo sisi tuko hapa kutumia hii utamaduni kama chombo cha kuleta hali nzuri ya usalama, hali nzuri ya ujirani njema kati ya jamii mbalimbali ambao wanaishi sehemu za Northern Kenya.
Jamii ndogo ya Yaku inayopatikana kaunti ya Laikipia inatarajiwa kutambuliwa miongoni mwa zaidi ya jamii 44 za Kenya, huku Kenya ikijiunga na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa kutambua haki za jamii ndogo Jumatano ijayo, sherehe itakayofanyika hapa jijini Nairobi. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei aliyetembelea jamii hiyo ameelezea kuwa kutambuliwa kwa jamii ya Yaku kutaleta manufaa mengi ikiwemo kuwakilishwa na nafasi za kazi serikalini. Ken Gachuhi na taarifa hiyo kwa kina.
Kenya ni mojawapo wa mataifa barani Afrika yaliyo na utajiri mwingi wa utamaduni kutokana na idadi ya juu ya makabila. Na Jumatano hii Kenya inatarajiwa kujiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya kimataifa ya haki za jamii ndogo, siku ambayo huadhimishwa Disemba 18 kila mwaka.
Tarehe 18 tutakutana kule Bomas kusherekea siku ya International Minority Day.
Jamii ndogo itambulikanayo kama Yaku ipatikanayo kaunti ya Laikipia bado inapigania kuorodheshwa miongoni mwa makabila mengine zaidi ya 44 ya Kenya.
Mambo ya coding of Yaaku community tutaenda kuangalia na tufuate taratibu ile imewekwa kiserikali, alafu hata na nyinyi mupate kodi yenu because muko na right ya kuwa recognized as a tribe.
Akizungumza wakati wa ziara yake katika eneo la Kurikuri Laikipia Kaskazini, mkuu wa huduma za umma Felix Koskei amesema kuwa kutambuliwa kwa jamii ya Yaku kutakuwa na manufaa mengi.
Wale wamekaa kando sana kama Yaku lazima wasaidiwe. Tukipanga ya wengine, tupange ya Yaku. We are going to make sure that Yaaku people gets their fair share of employment in government.
Minorities ambao wako kati yetu pia wapewe nafasi, walemavu wapewe nafasi.
Jamii ya Yaku ni mojawapo ya jamii ndogo zaidi nchini na ambayo idadi ya wanajamii wake ni chini ya 6,000. Mwaka wa 2010 shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO lilitangaza kuwa lugha ya Yakunte ilikuwa katika hatari ya kutoweka, kwani watu 9 tu ndio walioifahamu na kuizungumza kwa kifasaha. Ken Gachuhi, KTN.
Mwanamazingira na kiongozi wa chama cha Green Thinking Action DK Isaac Kalua Green sasa anataka serikali kusimamisha mara moja uuzaji wa mbao ghafi nje ya nchi, akisema hali hiyo inachangia uharibifu mazingira na ukataji miti haraka. Kalua amesema shabaha ya Rais William Ruto kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032 huenda isitimizwe, kwani shirika moja sasa linafanya kazi kinyume na wito huo na kushiriki kikamilifu katika kukata miti, hasa mti wa mikalatusi kwa mauzo ya nje. Alimanzu anaarifu zaidi.
Inakodelea macho mzozo wa idadi kubwa ya misitu ikiwa serikali haitoangazia juhudi za uhifadhi bila kukatwa miti kwa sasa. Kulingana na chama cha Green Thinking Action Party of Kenya, kimepaaza hisia zake juu ya kiwango cha uharibifu wa misitu hapa nchini, huku ikibainika kuwa aina kadhaa za miti ambayo ni takriban milioni 6 imekatwa katika kipindi cha miezi 7 iliyopita, haswa kwa ajili ya kuuza nje.
More than 6 million eucalyptus trees, and when I talk about trees, you can imagine it's not just one type of tree. This is just what has been exposed, which is the lifeblood of our industries and communities. These have been harvested and lost.
Kulingana na Kalua, serikali inapaswa kurekebisha tena juhudi zake na kuzielekeza katika kuhifadhi mazingira na kuboresha misitu hapa nchini inapoibuka kwamba huenda inatumia idadi kubwa ya misitu.
As an intervention, I suggest that we must immediately embark on a robust ecosystem restoration program.
I know we have done a lot. I have read, we have existed with the policies that we have, including the newly or the recently introduced policy and management regulations that we have.
Kalua pia anasema kwamba chama chao ambacho kimekuwa kikipigania Kenya yenye hali ya kijani kibichi kinataka uhusiano wazi na Wizara ya Mazingira, huku akitoa wito kwa kundi la watu ambao wanasema kwamba wanataka kuunyakua msitu wa Karura.
I have a lot of confidence in the current cabinet minister for environment, whom I believe if he gets the support of the presidency, he will be able to deal with some of these challenges that are so much deeply entrenched. These interconnected challenges demand a very urgent, collective, and very comprehensive action to safeguard Kenya's environment.
Kenya inaendeleza mkakati wa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032 ili kujaza idadi ya miti katika kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ali Manzu, KTN, Nairobi.
Shukran sana Ali Manzu kwa taarifa hiyo ambayo inafungamana na ulinzi wa misitu, umuhimu wa kuilinda misitu hususan mkalatusi ambao umekuwa katika hatari ya ukatwaji na baadhi ya mashirika. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia masuala mengineyo ikiwemo majadiliano mbalimbali.